Muda wangu hata kwenye hatari ya kifo, Bwana alinitoa salama. Hata kwenye uchungu mwingi, Bwana amekuwa mfariji wangu. Acha, acha niimbe sifa zako Yesu. Acha niimbe, ametenda kwangu. Acha niimbe, ametenda kwangu. Noreen naimba, acha niimbe, ametenda kwangu. He has done so much for me. Acha niimbe, ametenda kwangu. Iyelele mama we. Acha niimbe, ametenda kwangu.
Studio, asante. Makofi na vigelegele.
Sweet Holy Spirit.
Najua utamu wa kinywaji asiwezi kukuona sana.
Acha niimbe, ametenda kwangu.
Noreen, asante. Naomba usikae pale, subiri hapa. Jamani, mabibi na mabwana, huyu ndio Noreen. Wale ambao tumekuja, lakini tulikuwa na kiu na hamu ya kumwona Noreen. Noreen wetu ndio huyo hapa, na yeye ndio malkia wa uzinduzi wetu wa leo, kwa sababu Yesu Kristo amempa neema katika siku ya leo ili alitukuze jina lake. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya muda wetu pia, Noreen tataka asimame hapa hapa wakati mgeni rasmi anakuja, na mgeni rasmi anapofika kwenye mlango, Noreen ataenda pale kumpokea na kumkaribisha kwenye ukumbi. Na sisi kazi yetu, waliokuja na mebe na kilo 20 za vigelegele wanaachia, waliokuja na makofi wanapiga, wenye kanga, vitambaa, kila shangwe na nderemo ndio tunataka tuione hapa. Biblia inasema na sauti zao zikashinda. Hebu tabasamu kidogo, mwambie mwenzako cheka, mwambie furahi, mwambie tabasamu. Ukiona Mungu amekupa meno yote, maana yake anataka yaonekane. Usiabanie, utakuwa kibogoyo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wakati huo watu wa protocol wanakuja, naomba tusimame, naomba tusimame, ukumbi mzima, naomba tusimame, naomba tusimame. Noreen, karibu ukapokee mgeni wako. Naomba tusimame kwa makofi na vigelegele wote, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Wakurukaruka wako wapi? Wakushangilia wako wapi? Sijaona Wamasai wanaruka, sijaona watu wanashangilia, sijaona wakufurahi, sijaona wakurukaruka, sijaona wakuruka na vigelegele. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikia ameni iliyoshiba sana. Haleluya. Haijafika mbinguni. Haleluya. Inakaribia kufika kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Imefika. Haleluya. Hebu rukaruka kidogo hapo kuonyesha kwamba Yesu ni Bwana. Hey, sema Yesu, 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 Yesu. Karibu Noreen.
Yesu Kristo. Asante. Kabla mgeni rasmi hajakaa, ningeomba nimkaribishe kwa wimbo huu. Amina. Karibu ucheze mbele za Bwana. Amen. Afifa mlikwi tutezi tusifushe umwene na malanda chani kuli wewe tata ayosi wampela awewe tata itaisi atuli kuli wewe tata ayosi wampela
Ya Noreen, inua mikono yako. Haleluya. Hebu kila mmoja sema Noreen ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya. Asante sana Noreen, unaweza ukapumzika kwa muda kidogo. Nimlete mtumishi wa Bwana kutoka nchi ya Kenya, anaitwa Solomon Shemais. Wengi mnamfahamu, ni mwimbaji mzuri wa nyimbo za Injili. Atakuja kutoa neno fupi kabisa, alafu baadaye tutawaambia kinachofuata. Karibu, makofi na vigelegele kwake.
Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza tunamshukuru Bwana ni kwa sababu ya kutuwezesha kufika siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika uzinduzi wa Mollel Noreen. Haleluya. Hii ni siku ambayo Bwana alikuwa imeiandaa. Hii ni siku ambayo imeombewa. Hii ni siku ambayo Bwana aliitenga ili akaweze kuhakikisha ya kwamba yeye anatembea na watu wake. Bwana asifiwe. Sio kwa hivi tu ambao tumekuja siku ya leo, lakini Bwana ameleta hii siku ili hata sisi tukapokea baraka kupitia uzinduzi huu. Bwana asifiwe. Ninataka kuwatia nguvu kwa neno moja ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yale tunayoyaona ya kwamba hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe. Haijalishi ni hali gani umepitia katika maisha yako, haijalishi ni uchungu aina gani unakudunga kila siku, haijalishi watu wamesema nini kukuhusu, haijalishi ni uchafu wa aina gani umepakwa kila siku, lakini niko hapa nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Mungu anaweza tumia chochote ili akaweze kujibu maombi. Mungu anaweza tumia hali yoyote ili akaweze kukutanisha na hatima yako. Mungu anaweza kujibu maombi yako kupitia hali ambayo wewe mwenyewe haukuelewa. Bwana asifiwe. Haijalishi ulipo sasa hivi, haijalishi mambo yanaenda vipi, haijalishi machozi umelia siku ngapi, lakini jambo moja ninajua ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Tupo hapa, kila familia imerepresentiwa hapa, kila familia ambayo imewakilishwa hapa. Ninataka mjue ya kwamba mtakapotoka katika ule mlango, maisha yetu hayatakuwa sawa tena. Bwana asifiwe. Tumelia siku nyingi, tumepakwa uchafu siku nyingi, tumedhihakiwa siku nyingi, tumepokea habari za kututisha siku nyingi. Hatima zetu na maisha yetu yamekatwa ufupi kulingana na hali siku nyingi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Moyo wako unaweza kuwa umejaa uchungu mwingi, moyo wako unaweza kuwa umejaa machozi mengi, moyo wako unaweza kuwa umebeba watu kwa siku nyingi, lakini ni wakati wa kuwasamehe wote, ili Bwana akaweze kufanya kulingana na yale aliyotuahidi atafanya. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi tunapoleta huu uzinduzi wa mtumishi wa Mungu Noreen Mollel, wakati mmoja alidhani ya kwamba haingewezekana siku kama hii kufika. Wakati mwingine alidhani ya kwamba hakuna kizuri kinaweza toka kutoka kwa maisha yangu. Lakini yeye akiwa ameketi hapa ni ushuhuda ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuja kusimama hapa kama washahidi, na ninaamini ya kwamba Bwana atafanya jambo juu ya maisha yetu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Haijalishi hali unayopitia,
Haijalishi hali ninayopitia, Mungu atatimiza ahadi zake.
Mungu atatimiza ahadi zake.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante sana. Na kushangaa hujasema amen. Ukisema amen maana yake umepokea. Sema amen. Sema yote ni yangu. Sasa anawaleta vijana hawa wa Yesu Kristo, African Heroes, watakuja kutuimbia hapa. Hawa ni kapela, wanapiga kitu bila biti, utasikilizia hapa. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Watu wa Mungu kabisa.
Kwa Yesu mimi nawe njia tonya tuijue ipo nyumbani na mwenyewe akasema njoo twende kwa Yesu mimi na wewe njia tonya tuijue ipo nyumbani na mwenyewe akasema njoo na furaha tutaiona mioyoni kitakata sana ye kwako Mwokozi akuonana na milele kukaa na furaha tutaiona mioyoni kitakata sana ye kwako Mwokozi akuonana na milele kukaa. Wanana waje hata pia furahi kwa kusikia ndiye Mwokozi wetu hata wewe na tumtii njoni wako tayari leo yupo sikiza sana asema Bwana lake sikuitapo wewe, ewe kijana njoo na furaha tutaiona mioyoni kitakata sana ye kwako Mwokozi akuonana na milele kukaa.
Haleluya. Aise, naomba msiondoke, naomba msiondoke. Naomba msiondoke. Aise, tusimame hapa. Jamani, mmesikia Twitter? Ah, jamani hatari eti. Aise, saluti aise. Mungu ni mwema. Unaona vipaji hivi? Ni hatari yani, hawa maana yake ni kwamba ndio ile nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Hawa wakiingia hata msituni hawahitaji umeme, ni ngoma inaendelea. Sijaona makofi yako kwa Yesu. Mwambie mwenzako acha wivu, mpigie Yesu makofi. Mwambie Yesu ndio anatoa. Aise, jamani mnapatikana wapi? Arusha. Arusha sehemu gani? Jamani, Arusha Sakina. Mtatuachia namba zenu. Sasa ngoja niwaimbie. Asanteni sana. Aise, Mungu ni mwema, nafurahi kuonana na watu wa thamani kama nyinyi. Yaani ni hatari. Aise, Okay, sasa namleta kwenu mabibi na mabwana kijana Ebenego Mawale kutoka Arusha, naye anakuja kutuletea nyimbo kwa damu ya Yesu Kristo.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Tenda kuimba wimbo unasema kwa damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Damu ya Yesu imefanya vitu vingi sana, na utasikia kwamba damu ya Yesu imefanya vitu gani ukisikiliza wimbo.
Madeni yamelipwa, gharama zimelipwa pale msalabani, yote yamekwisha. Laana kaondoa,
Kwa damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu kuna kila kitu. Kwa sababu hiyo, mabibi na mabwana, wacha nimsogeze hapa Neema Munishi. Karibu dada Neema Munishi, alafu nakupa kazi moja tu. Wewe Neema, toka hapa panda kule juu. Ukifika kule juu, mshike yule dada alokaa kwenye kiti, alafu kwa mwendo pole pole ambao anatembea kinyonga, mnashuka taratibu maeneo ya hapa. Alafu mkishuka hapa nitawaambia cha kufanya. Wakati Neema Munishi anamfuata Noreen, sisi wengine naomba tuendelee kupiga makofi na vigelegele. Liko jambo na liko tukio linakuja. Karibu sana Noreen, karibu sana. Ana watoto wazuri kabisa hawa wamesimama hapa. Bila shaka utapata historia na utajua watoto hawa ni kina nani na hapa wamekuja kufanya nini. Kristo anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana sio utafuta ufalme wa Mungu kama watoto hawa na kuupokea kama wao, hata upata kamwe. Karibu sana Noreen, karibu sana. Tuambie hicho ambacho nataka kutuambia katikati hapa. Mabibi na mabwana, tunayo risala kutoka kwa Noreen ambaye ndiye aliyetualika wote katika ukumbi huu. Ndani ya risala na maneno anataka kusema na sisi, lakini pia anataka kuzungumza na mgeni rasmi. Basi tunachokiomba kwako ni usikivu wako. Noreen, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni risala kwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, kamati ya maandalizi, ndugu jamaa na marafiki mliofika kuniunga na mliotuma mawasilishi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Historia ya uimbaji. Mwito wa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji ulianza zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nikiwa msichana mdogo niliyejitolea kwenye matamasha, harusi na sherehe tofauti tofauti kumtumikia Mungu. Mimba hiyo ya utumishi iliendelea kukua huku Mungu akiachilia watunzaji na walinzi mpaka kufikia siku ya leo ambayo mtoto amezaliwa na wote tunamsikia na kumuona. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na ndugu jamaa na marafiki tulio hapa. Ni kweli palipo na asali hapakosi kuwa na nyuki. Changamoto ni nyingi katika uimbaji au kazi zingine ambazo mtu mmoja ni vigumu kuvishinda peke yake. Changamoto hizo ni kama gharama ya kurekodi na watu wa kusaidia kwa maeneo yote ya huduma. Hivyo inapelekea kufanya kila kitu mwenyewe, gharama kuwa kubwa za kurekodi kulingana na kipato kidogo nilichonacho sasa. Mafanikio. Pamoja na changamoto zote hizo, kuwa sasa mimi ni mjane, bado nimeweza kurekodi album audio ijulikanayo kwa jina la Tazama Machozi Yangu, yenye jumla ya nyimbo 7. Haya ni mafanikio ambayo siyo ya kubeza kabisa, kwa kuwa Mungu ameniwezesha kuzaa mtoto mzuri pamoja na wakati mwingi wa uchungu na machozi ya ujane na shida kama Yabesi. Mungu ameniongoza mipaka yangu. Hakika mume wangu ndiye aliyesababisha leo tukakusanyika mahali hapa. Japo ameondoka, hii kazi aliyoifanya itadumu milele. Mume wangu marehemu Valentini alinitia nguvu kila siku kwamba naweza kuimba, na aliniwezesha kwa kali na mali, na hadi kufa kwake hili ndio lililokuwa tamanio la moyo wake. Kwa kuthamini huo umuhimu wa mchango mkubwa katika mafanikio haya, Uzinduzi huu unafanyika katika siku ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu mume wangu Valentini. Kumbukumbu ya wimbo. Samahani, ningeomba dakika moja kwa ajili, naomba tusimame. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina. Tukae. Dhumuni la huduma hii ni Injili kuwafikia wengi, kutia moyo mwili wa Kristo, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwamilikia wale walioko gizani wamjue Mungu, kutetea haki za wanawake na watoto na kuwaonyesha wajane na yatima kuwa Mungu yupo, anayaweza kuwatetea na yuko tayari kama watamwamini. Malengo: kufanya video ya nyimbo hizi ambayo itagharimu kiasi cha shilingi milioni 8 na kuanzisha biashara ili kujikwamua kiuchumi, ili kuendesha familia na kurekodi nyimbo zingine pia, ambayo makadirio yake ni kuanzia shilingi milioni 12. Jumla ya mahitaji ya sasa ni kuanzia shilingi milioni 20 za Kitanzania. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, pia nahitaji kuisambaza kazi hii katika Tanzania nzima, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Hii ni kufuatana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyosema kuwa anayedai ulimwenguni kote, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, na kusaidiana ndiko kutakapotufikisha hapo. Na nukuu usemi usemao kuwa ukitaka kufika haraka, yaani kukata tamaa, nenda peke yako, bali ukitaka kufika mbali, nenda na mwenzako. Lengo la kuwaiteni hapa ni ili tuwe wote pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Leo kwangu, kesho kwako, na jana ilikuwa pia kwa fulani. Shukrani. Kwanza namshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa kutulinda na kutufanikishia siku ya leo ya baraka kwangu na kwenu pia. Hii ni kwa kuwa amebarikiwa huyo atendayo na apokeaye pia kwa moyo wa unyenyekevu. Namshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa RPC wa mkoa wa Manyara Bwana Senga. Asante sana kwa kukubali mwaliko huu. Natambua umeacha vyote kuja kushiriki pamoja na Mungu kuniinua. Hakika utaendelea kuinuka zaidi, kuwa unachopanda utavuna. Siachi kuwashukuru wageni waalikwa wote, ndugu jamaa na marafiki kwa kuja kuniunga mkono. Mungu awazidishie na kuwazidishia. Shukrani ziwaendee mapadri, wachungaji na watumishi wengine wa Mungu kwa kuniunga mkono.
Kamati ya maandalizi, Mungu awajaze baraka. Waimbaji wote ndani na nje ya nchi ya Tanzania, asanteni sana, mzidi kung'aa na kuenea. Namshukuru mwalimu wangu Abednego Mawala kwa kunifundisha, endelea kunifundisha. Mungu akubariki sana. Wote mliosikia ninyi na kuja ninyi ni wageni waalikwa, wakubwa kwa wadogo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, makofi na vigelegele. Basi naomba mabibi na mabwana tusimame na meza kuu tusimame, wakati Noreen anapeleka kukabidhi risala. Anapoikabidhi pale atarudi akizindua nyimbo au albamu yake rasmi. Baada wakati anaendelea, unaruhusiwa kupiga picha, lakini pia makofi na vigelegele hajazuiliwa. Studio andaa nyimbo ya uzinduzi iliyobeba jina la albamu Tazama Machozi Yangu. Naomba waimbaji wa nyimbo za Injili Babati, tunaweza tukaja kufanya cover, yani tukawa nyuma yake kwa ajili ya kumsupport Bi Noreen anapozindua albamu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Huu wimbo nilikuwa nikiimba wakati marehemu mume wangu akiwa ICU. Ulinijia na nikamjia mwalimu wangu, na leo nauleta kwenu. Amina.
Haleluya. Karibu studio. Tazama Machozi Yangu ni nyimbo iliyokuja wakati mtu yuko kwenye hali, inaweza ikawa hali kama aliyokuwa naye Nuhu.
Na kuinamia na kusujudu.
Makofi na vigelegele zaidi kwake Noreen. Mabibi na mabwana, albamu yetu ambayo tunaizindua leo, jina lake au imebebwa na nyimbo inaitwa Tazama Machozi Yangu, ndio hiyo hapo ambayo imeimbwa muda mchache uliopita.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nimepata upendeleo wa aina yake wa mimi kuwepo kwenye hadhara hii muhimu kabisa, hadhara ambayo inatuunganisha sote kama watoto wa Mungu na watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa umoja wetu tumekuja kumuunga mkono dada yetu, wengine mama yetu, wengine rafiki yetu, na vile tutakavyopenda. Maneno ya Mungu yanasema, kuweni wamoja kama sisi tulivyo wamoja.
Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo.
Na nishukuru tu kwamba wakati anatoa neno la utangulizi hapa kwenye sala yake, ametumia msemo mmoja kwamba ukitaka kwenda mbali muite na mwenzako, kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hebu tuweni wamoja katika maisha yetu yote, maisha ya kidunia na maisha ya kiroho. Tuwe pamoja na Mungu anataka tuwe pamoja. Labda kwa wasionifahamu, ilikuwa ni utangulizi tu. Mimi naitwa Agustino Senga, kama nilivyotambulishwa kwamba ni kamanda wa polisi wa mkoa, lakini nimekuja kama mwanafamilia, kama mwenzenu miongoni mwetu, tukiacha mbali hayo madaraka niliyo nayo. Kweli kuna shughuli za kiserikali, za kifamilia na nyingine nyingi, lakini hii pia ni shughuli muhimu kwetu na machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi. Yes.
Kwa Mungu hakuna dogo wala kubwa. Hakuna linalopewa uzito fulani na lingine linapewa uzito mwingine. Kwa Mungu yote ni sawa. Na tumeambiwa na mchungaji na mtu wa Mungu hapa, kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Kila kitu kinawezekana machoni pa Bwana. Nashukuru sana. Nina mawili matatu tu. Mwanangu kama anavyoniita baba, ni vijana wangu, yeye na marehemu Valentine, vijana ambao nimewafahamu kitambo. Mume wake ni mwanafunzi wangu pia. Lakini zaidi ya yote pia tunatoka huko kwetu Sumbawanga. Kama tulivyosema, mimi sidhani kama siku ya leo ni ya kusikitika, ya makumbukizi, hapana. Tunasema Mungu amekufikisha hapa. Kwa hiyo ni siku ya kumshangilia Mungu kwa kufikisha.
Hallelujah.
Kuna watu wanaotamani kufikia hatua kama hii hawawezi kuifikia. Tuna wajane wengi, tuna wafiwa wengi, tuna watu wako wengi wenye shida, lakini walau leo tuko kwenye ukumbi kama huu uliopambwa, muziki mkubwa na wageni kutoka mpaka Kenya, wengine wametoka Arusha. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu. Leo sio siku ya masikitiko, ni siku ya kumshukuru nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisingependa kuona sura ambazo zinanyong'onyea nyong'onyea hivi. Hata inapotokea shida kubwa, Mungu anatuambia hivi, tusiomboleze na kusikitika kama watu wasiokuwa na nini? Na matumaini. Lazima tusikitike, lakini tukitumaini kwamba maisha yetu mwisho wake si hapa, tutakutana na Mungu mbinguni kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli shughuli kubwa ya leo ni kama ambavyo mmesema, ni kuja kuzindua album ya audio ya nyimbo 7. Nimeambiwa imepewa jina la Tazama Machozi Yangu. Machozi haya hayatakwenda bure, yatakuwa na thamani machoni pa Bwana. Tumeelezwa pamoja na mafanikio haya, kulikuwa na changamoto mbalimbali. Kurekodi nyimbo 7 si swala dogo, lakini pia anatuambia bado anataka kufanya na vitu vingine, kukamilisha video ambayo Anasema haipungui milioni 8, 12, lakini kwa kazi yote na kusambaza walau milioni 20. Tunaweza tukaiona kwamba ni pesa nyingi ya Kitanzania, lakini kama tulivyosema, kwa Mungu hakuna dogo wala kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana pia kama tumeweza kuja hapa kumuunga mkono, basi na katika matarajio yake na mahitaji yake mengine tutamuunga mkono pia. Ninaamini sisi tumekuja tu hapa kama wajumbe, lakini tuna watu nyuma yetu wengi sana. Tuna ndugu zetu, tuna baba zetu, tuna rafiki zetu. Naamini tumekuja hapa sisi si tu. Tumekuja kutambulishwa hiki ambacho amekifanya, lakini tuna kazi ya kufanya kuendelea kumsaidia ili basi aweze kusimama. Kuna watoto mmewaona hapa, msema tutatambulishwa, lakini mimi ninawafahamu. Wanatakiwa kusoma hawa, na siku moja wawe kama mama yao. Wazazi ndio sisi, mimi pamoja na wewe, tukimuunga mkono Noreen basi aweze kufikia hizo ndoto zake. Anasema tunafanya kumbukizi hili kukumbuka kifo cha mume wake, lakini pia katika sala zetu tuendelee kuiombelea familia hii. Amesema amefanya hii kama kumbukizi la mume wake ambaye alikuwa akimtia moyo kufikia hapa. Hebu na sisi ambao tupo hai, ambao bado tuna nguvu zetu, tuna uwezo wetu na tuna akili zetu, basi tuchukue nafasi ya Valentine kumsaidia mama huyu aweze kufikia ndoto zake. Mimi kwa nafasi yangu, familia nimekuwa nayo karibu sana na nitaendelea kuwa karibu na familia hii. Na leo tutakapoanza kufanya uzinduzi, sijajua programu imeandaliwa namna gani, lakini mimi nitaanza kwa kununua audio moja kwa shilingi 100,000 na nitailipa keshi hapa.
Ongeza makofi na vigelegele. Lakini Noreen, Neema Munishi, naomba usubiri kidogo. Ningeomba Sara na Precious, wale watoto wazuri, Sara na Precious, naomba ili box wapewe wao sasa, wapewe Sara na Precious ili boxi, alafu wao walibebe. Nendeni pale watoto wazuri, mkalichukua lile box mlisogeze hapa mbele, waje nalo hapa, waje nalo hapa, wasogee hapo mbele ya mgeni rasmi. Mtu wangu wa video, wewe utakaa vizuri, sogeni kwa hapa. Alafu kwa sababu hatujaweka utepe wa kukata, mgeni rasmi atainua tu hii box. Akiinua hii box ana juu ambacho chenyewe kikitoka, bila shaka itakuwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Nione watu wamesimama wakipiga makofi na vigelegele, maana ndio tukio lililotuleta hapa, mabibi na mabwana. Makofi na vigelegele, ongeza shangwe zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu. Basi niombe wewe mtoto mdogo, wewe hapa, chukua ndani huu CD moja, chukua moja ndani. Chukua hiyo vizuri, alafu sasa wewe shikilia hii vizuri, alafu wewe mtoto geuka vizuri, mkabidhi hapa, kabidhi babu hiyo CD, kabidhi hapo, mpe CD, mpe, alafu mkabidhi. Makofi na vigelegele kwa mtoto mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya! Vizuri sana, makofi haya vizuri. Safi sana. Tumeona sasa mgeni rasmi yeye tayari ameshainunua CD yake moja na ametoa cash shilingi 100,000. Lakini sasa tunataka kabla mgeni rasmi hajakaa, lazima kila mmoja sasa, hebu tumuunge mkono mgeni rasmi. Mwingine nani anataka asogee hapa sasa? Nione mkono mahala fulani, usiogope. Tunataka kabla mgeni rasmi hajakaa mambo yaendelee. Ndio. Yes. Huyu ndo anauza CD. Huyu mwenyewe ndo anapokea hela. Mungu ambariki. Mtoto ameanza kushika hela ndefu hapa. Vizuri sana, mtoto mzuri, hiyo ni hela. Ukimpa mwalimu shuleni akufukuzi shule. Vizuri. Mabibi na mabwana, CD zetu ziko hapa. Kwa sababu hiyo mgeni rasmi atakuwa anashika CD moja, alafu anakuja mtu mwingine ambaye anataka kulipia. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana. Naomba mkabidhi mic. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Watu wa Mungu, mimi Noreen namfahamu, lakini ni jambo la neema kwamba alikuwa nirudi Mbulu jioni hii, lakini Mungu amependa niwe mahali hapa kwa sababu Nimezikuta taarifa hizi hapa mjini na sikuwa na taarifa hiyo, lakini marehemu akiwepo, nakumbuka wamekuja ndugu zangu kadhaa wakitoka Sumbawanga, wakifika hapa kuunga Mbulu hawawezi, ulikuwa unawapokea. Ulikuwa na kwa sababu unapenda ndugu, na sisi Wafipa tunakuamini kwa sababu umetusaidia kwa vingi, na mpaka ndugu yetu anaondoka tunaamini ulimpenda sana. Basi kwa maana hiyo mimi sitavuka kwa bosi wangu Fipa mwenzangu, mimi nitakupa shilingi 50,000.
Makofi na vigelegele kwake Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Basi mgeni rasmi yeye ndo atakuwa anatugawia CD kwa wale ambao wanalipa. Niwaombe watu wa Arusha kabla mjaondoka, karibuni sasa moja moja, na wale wa Mamile. Tunawapenda sana watu wa Mamile. Tunajua mnakaa mbali, lakini tunajua moyo wenu umeonyesha namna ambavyo mnataka kusupport kazi ya mwimbaji mwenzenu. Leo ni kwa Noreen, lakini kesho ni kwetu. Basi naomba na wengine karibu. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa albamu ya Noreen. Ngoja tumsikie mwenyekiti, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Piga kelele kwa Noreen. Basi mimi nimesimama hapa mbele kwa viti viwili. Kwanza nimekaa karibu kabisa na mheshimiwa mgeni rasmi, nisiposogea hapa nitakuwa sijamtendea haki. Cha pili au pili, mimi Wafipa wote mimi ni baba yao, kwa lazima niingie.
Sio ukisema baba anaongea, hebu sema baba anaongea. Ndio Wafipa.
Basi nisiende mbali sana na mgeni rasmi, mimi naomba niahidi 100,000 hiyo hiyo.
Ongeza makofi na vigelegele. Huyu ni mtu mzito sana. Vizuri sana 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 sana. Naomba mgeni rasmi ampatie CD. Karibuni, karibuni. Naomba sasa watu wa Arusha, wale watu wa Arusha na Mamile, karibu sana. Pitia hapo kwenye maiki kwa mgeni rasmi, baadaye utaongea, tunakusikiliza. Wengine naomba tufuate jamani, kwa sababu ya muda wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Noreen ni rafiki yetu. Aliwahi kufika Mamile kwenye tamasha na tukamfahamu huko. Pia tumepata mwaliko wake. Sasa sisi ni kwaya ya Amani. Keshi ni 20,000, tunamwahidi 30,000.
Haleluya. Makofi kwa kwaya Amani kutoka Mamile. Wamesema wao watatoa 30,000, wanaondoka na CD. Sijasikia vigelegele vya mwanamke ambaye naye yuko tayari kwa ajili ya kununua CD. Karibuni watu wa Arusha. Watu wa Arusha karibuni kwa sababu ya umbali, lakini pia watu wa Mamile na wengine wote. Kenya uinuliwe. Makofi kwa mtumishi wa Bwana anakuja sasa kwa ajili ya kufanya mambo. Solomon Shamans, karibu.
Bwana asifiwe. Kwanza namshukuru Bwana ni kwa sababu ya leo mimi kuwa hapa. Namshukuru Bwana. Nimekuwa hata katika safari na kwa kweli dada Noreen ampenda Mungu kupitia kumwabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nipo hapa ni msindikize pia na 30,000.
Makofi na vigelegele. Amesema 30,000. Unajua wakati kama huu studio, asante. Wakati kama huu ndio MC anachukiwaga, lakini MC leo anapita kiti kwa kiti. Mwambie mwenzako kiti kwa kiti. Mama Saida.
Bwana huyu anarusha kwa M-Pesa kabisa, yani vizuri kabisa.
Karibu mama, mama, mama. Mama anakuja. Mama huyo, mama, mama huyo, mama apewe maiki.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Simon Musongo, ni Mbugwe, niko hapa Manyara. Ni mwimbaji, nimeona ni vema nije nimtie moyo mtumishi wa Mungu hapa mwimbaji. Kwa hiyo mimi nitanunua kwa 10,000.
Makofi kwake mchungaji. Makofi jamani, wewe. Karibu, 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 karibu. Karibu kwa mgeni rasmi upewe CD yako. Haleluya. Haya sasa, nani Bonge umekuja? Bonge anataka kuondoka. Subiri kwanza Bonge, tumuite jamaa wa hapa. Karibuni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya African Heroes, mimi kama katibu, Noreen ni rafiki yetu sana na tulikuwa tukijadiliana pale, yani Hali yake na tokea alivyoanza kuzungumza na hata ule ukaribu, tukawa tunatafakari kwamba tunaweza tukatoa nini, lakini ingawa ni cha ahadi, lakini bado hakitoshi. Sisi kama kundi la African Heroes tunaahidi ya kila mmoja kutoa shilingi 20,000 20,000, maanake 25,000 25,000, maanake unapojumlisha ni 100,000 baada ya mwezi mmoja. Amina.
Makofi kwake African Heroes, wao wanatoa 100,000. Makofi kwao. Haleluya, vizuri sana. Nawapenda sana hawa watu. Leo watu wanaendelea kwenye injili, hata jangwani injili inaendelea. Karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tuje kwa mgeni rasmi. Hapa tutapewa CD moja moja kila mmoja. Naomba na wengine mje mchukue.
Hata kuwasha maiki.
Pole pole pole.
Noreen ni rafiki yangu mzuri
Ndiyo.
na kiukweli natamani afike mbali zaidi.
Hata mimi.
Kwa hiyo nitanunua CD kwa shilingi 10,000.
Makofi kwake Bonge, yeye ana 10,000. Sijasikia na vigelegele bwana. Makofi kwake Bonge. Ndiyo, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulitoa mchango wetu lakini CD inanigusa sana. Nimeona niongezee 5,000.
Ongeza 5,000. Makofi kwake. Ameongeza 5,000 na vigelegele. Asante sana dada. Nitakuja Arusha nitawatafuta nisikie vizuri.
Nampa MC niongeze, lakini nitalipa tarehe 1.
Karibu karibu karibu.
Nitamuongezea 10,000.
Ongeza 10,000, andika hapa vizuri sana. Na CD ameshachukua. Mambo ni mwemwele kama anavyosema Rose Muhando. Karibu mwimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tuna kazi moja ya kutangaza ufalme wa nani?
Wa Mungu Jehova.
Wa Mungu.
Ndio.
Yaani hatuna muda wa kutangaza ufalme wa shetani, lazima tukanyage kanyage siku zote.
Kabisa.
Nina hasira na injili ya Bwana.
Ndio.
Yaani ninapenda sana kuimba na nina wimbo unaosema natangaza ufalme wa Mungu.
Ndio.
Wewe nitangaza ufalme wa Mungu, usiogope.
Ndio.
Ninaenda kununua CD hii kwa 10,000, niko na mwanangu.
Ndio.
Tunaimba wote, tunatangaza ufalme wa Mungu.
Ongeza makofi na vigelegele kwake mama. Yeye ananunua kwa 10,000. Nasema hivi, hapa nina mama mwingine. Mama anampenda Yesu amekuja hapa. Mambo ni bam bam. Mimi nasema hivi, leo tutaruka Kimasai, ruka Kimasai. Hiya, karibu mama.
Amina. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Ni mgeni tu nimeingia sasa hivi. Nikaona rafiki yangu.
Ndio.
Sijajua kwamba kuna nini, ila namshukuru Mungu kwamba kuna mwimbaji. Mimi nitamuunga mkono kwa shilingi 10,000.
Makofi, makofi. Yaani mama ameingia ghafla, ghafla 10,000 inatoka. Mama unaipenda Simba? Karibu hapa kwa mgeni rasmi. Ndio nimeandika hapa. Jamani, ndio napita hivyo. Hata Yesu alipita leo Yerusalemu, kesho odi. Karibu. Ndio nataka asikie sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitanunua CD kwa shilingi 5,000.
Unaitwa nani wewe?
Jacqueline.
Jamani, oh. Utaendelea kuongea, mimi natafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mr. and Mrs.
Haleluya.
Mr. and Mrs.
Noreen ni rafiki yangu, tuko naye katika umoja wa uimbaji Babati. Mimi naomba nimwahidi 20,000 baada ya siku 4 nitakuwa nimempatia. Naitwa Isaac Bayo.
Isaac Bayo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Babati, na yeye anasema sitabaki nyuma, lazima nifanye kitu kwa ajili ya Noreen. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Noreen rafiki yangu, nampenda sana.
Sawa. Inaonekana.
Na hii CD mchungaji wetu Kaduma aliweka wakfu, alifungua na tulimpa sapoti.
Ndiyo. Hallelujah. Yes.
Mume wangu alinunua CD na nimeamua kumshika mkono.
Amen.
CD nisipewe, nitatoa cash shilingi 50,000 kwa sababu CD ninayo.
Makofi na vigelegele jamani, jamani, jamani. He, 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 he. 50,000 CD ameshachukua. Jamani. Huyu mama anamelemeta, anamelemeta, anamelemeta mpaka rohoni. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen mama.
Mimi pia CD ninayo, lakini nitamuunga tu mkono kwa shilingi 10,000.
Makofi sijasikia. Vigelegele kina baba miruzi jamani. Mbona mpigi miruzi? Nikwambie siri ya uzuri wa uzuri.
Sababu ya leo mgeni rasmi ni kamanda, kwa hiyo achokeni. Karibu. Haya, mpe maiki. Karibu dada. Noni na niambia nikufuate.
Bwana Yesu asifiwe. Noreen ni rafiki yangu sana sana, sijui nisemeje, ila familia yangu ataenda kuchukua Arusha kwa sababu wameshindwa kuja.
Na najua kabisa wali nilianza. Sio
Wameahidi shilingi 50,000, mimi namwahidi 30,000, lakini hapa naomba shilingi 10,000, inayobaki naenda kumpa nyumbani.
ndio. Ndio. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Habari za leo dada? Eh? Jamani, ana hela nyingi huyu dada. Twende. Jamani, mahela yote hayo. Mama yangu wewe. Yesu nisaidie.
Kwa 10,000.
Haya, makofi kwake.
Ah, makofi.
Haya, nenda nenda kakabidhiwe.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani?
Francis.
Huyu mtoto amenunua kwa 10,000. Alafu mimi nimekaa na maiki hadi sasa hivi sijanunua. Jamani. Ana na mimi.
Haya.
Asante, karibu dada. Karibu. Dada, karibu. Karibu, nimeona kabisa vile vitu ambavyo karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen dada.
Sisi ni kwa Ebeneza, Nori ni rafiki yetu.
Ebeneza. Ah, Ebeneza Voice. Ebeneza Voice of Victory. Karibu.
Tutachukua CD kwa 20,000.
20,000 jamani, Ebeneza nyinyi mbona? Jamani, mahali nimefika, nimeuona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. 20,000 Ebeneza. Hey, jamani, MC na mimi nisimwaibishe mgeni rasmi. Kwa jina naitwa MC. Umeandika wote. Jamani, mlio umeokoka, mtu ambaye hujaja mbele, si basi nafsi yako ikuongeleshe? Mbona nafsi inakwambia nenda mbele afu unakataa? Jamani, uje mpaka tuite, mpaka tuseme kwa wachache wenzetu wengine tumewalika kutoka Mamile, wengine wametoka Arusha, walikuwa wanatakiwa wawahi leo kwa sababu wengine kesho ndio wafanya kazi, na serikali yetu ya Rais mpendwa Joseph John Magufuli anasema hapa kazi tu, kwa hiyo wanatakiwa waende kuwahi makazini. Na kwa sababu hiyo, kwa saa hii niombe Noreen atoe neno moja la shukrani. Lakini kabla Noreen niombe ndio. Kuna watu walitoa ambao hawajapewa CD, karibu tuwasikie.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba dada Bite uje uchukue CD, alituchangia 50,000.
Makofi na vigelegele kwa dada Bite aliyechanga 50,000.
Namwomba pia Amani naye alituchangia 50,000 aje achukue CD. Na mimi hapa nilichangia 50,000, naomba CD yangu.
Asante sana, asante sana dada Neema Munishi. Nafikiri umemaliza listi yako dada Neema, listi yako. Noreen, chukua maiki ili umshukuru mgeni rasmi na wengine, ili mgeni rasmi aweze kuruhusiwa akaendelea na ratiba zingine. Karibu Noreen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tangu baba yangu alivyofika nimezoea kumuita baba kwa sababu tangu nimemjua ni baba na hata leo ataendelea kuwa baba. Nilitamani niimbe wimbo ametenda kwangu kwa sababu amenipa moyo, ameniambia nisilie tena wala nisijiite mjane tena. Amina. Sasa ngoja nimwambie Mungu ametenda kwangu. Amina. Tucheze kwa pamoja.
Mwenyekiti wa kamati naye hajaongea mwisho, baadaye tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kuailisha. Basi mgeni rasmi, kama una jambo la kuongea kabla mwenyekiti wa kamati hajaongea pia.
Sana. Labda niseme sasa, nimeshaongea. Kabla sijasema leo tumefanikiwa kiasi gani, Mungu ametubariki namna gani, niseme tu mimi mwenyewe binafsi nitaendelea kukuunga mkono. Nitachukua CD kadhaa, nitazipeleka kwa rafiki zangu na nitaziuza huko,
Hallelujah. Yes.
na hakika wataniunga mkono.
Amen.
Lakini na nyinyi msimwache tu tukitoka hapa na mtu, tusimwache peke yake, baada ya kumaliza hapa tuendelee kumuunga mkono. Basi leo Mungu ametubariki. Fedha taslimu ambazo zimepatikana leo ni shilingi 382,500.
Makofi pia kwa Yesu.
Lakini pia tumepata ahadi ya shilingi 202,000. Kwa hiyo ukichanganya ahadi pamoja na cash tunapata 580,000 na 84,500.
Makofi.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Makofi pia. Amen. Karibu mwenyekiti.
Asante. Basi kwa namna pekee kabisa naomba nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Uwepo wako tu hapa ni faraja tosha, lakini tena itifaki ikizingatiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi akishasema huwezi kusema tena mengine mengi. Basi naomba nirudishe maiki kwako baba mchungaji, tupige maombi kidogo tuondoke na baraka hapa.
Basi naomba kwa kumheshimu.
Asante sana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, tunakushukuru wewe ambaye ni Omega. Ulikuwa Alfa tulipoanza kama mwanzo, na sasa ni Omega. Si tu kwamba ni mwisho, bali tunaahirisha na utaendelea kutembea na Noreen kwenye hatua zote, kwa maana neno lako linasema ni kama mvua inyeshavyo ardhi na mbegu kumea, ndivyo lilivyo neno lako, halitakurudia bure kamwe, hata litimilize mapenzi na makusudi uliolituma kwalo. Na Bwana umesema uliangalia neno lako upate kulitimiliza. Neno lako linasema hatua za mwenye haki huongozwa na wewe Bwana. Ziongoze hatua za Noreen, e Mungu, zikawe hatua zenye mafanikio katika jina la Yesu. Kama ulivyomuongoza Yakobo, ingawa yeye alijiona kama anayewakimbia ndugu yake, kwa maana ya Esau asimuue kwa sababu ya ule mbaraka wa uzaliwa wa kwanza, au anamkimbia baba yake kwa sababu ya vile hila aliyoitumia. Lakini Mungu alimuongoza Yakobo hata akafika mahala alipokaa, alipolala akaota ndoto, mbingu zimefunguka, ngazi iko kutoka mbinguni hata chini ya ardhi, na malaika wakipanda na wakishuka. Noreen, malaika wako Jehova wapande na washuke kwa ajili ya kumlinda na kumsaidia na kumtegemeza katika jina la Yesu. Lakini Mungu, katika neno lako umesema ni nani anayetakiwa kuitwa mjane kwa maana ya ule umri. Noreen hana umri mkubwa, na kwa sababu hiyo Mungu iko neema tena mbele yake, bado anaweza kuinuliwa mwanaume atakayemwoa na akaishi kwa furaha na tumaini tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Hata saa hii tena Bwana, ninaamuru baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziachiliwe juu ya Noreen katika jina la Yesu. Kila adui anayeweka visiki, anayeweka vikwazo mbele ya safari yake ya kukutukuza we Mungu na kusifu, hao maadui waondoke kabisa, wasiwe na nguvu na uweza juu ya Noreen, bali washindwe katika jina la Yesu. Kwa maana ndani ya jina lako Yesu kuna uweza, na ndani ya damu yako Yesu kuna nguvu. Na achilia uweza ulio ndani ya jina lako na ile nguvu iliyo ndani ya damu yako itamalaki pande zote. Walinde watoto wa Noreen, umlinde Noreen, linda njia zake, linda mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikushukuru pia kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye ni kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Manyara. Asante kwa ajili yake. Ndani yake umeweka moyo wa unyenyekevu. Amenyenyekea na amejishusha, imaanishi ana cheo kidogo, lakini kwa sababu anajua wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na kwa sababu hiyo Bwana naye ameshiriki pamoja nasi. Mungu najua na yeye kwenye moyo wake ana haja na ana hoja ambaye hakuna awezaye kumsaidia au kumtendea isipokuwa ni wewe Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, maombi yangu kwako ni haya na dua yangu kwako ni hii. Mungu ukayajibu maombi yake. Bwana, ukafungue milango ya kila anachoomba katika jina la Yesu. Moyo wake ukaendelee kuwa hivyo, si tu kwa Noreen.
Wote watakaomletea maombi ya albamu au ya chochote kwa ajili ya ufalme wako, na kwa sababu hiyo Bwana umpandishe ngazi kwa ngazi, umpandishe utukufu kwa utukufu, na akae mahala aseme hakika huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndio aliyoyatenda haya. Ninalitukuza jina lako Yesu. Lakini wageni waalikwa wote, wanawake kwa wanaume, wametoka maeneo mbalimbali. Tunapotoka hapo, wengine wanapanda vyombo vya usafiri vya moto. Ajali zitaje kwao, mabaya zitaje kwao, waende kwa furaha, waende kwa amani, wafike salama kabisa katika jina la Yesu. Na wale walioahidi wape mioyo ya kukumbuka ya kwamba waliahidi na watende kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la kusifu na kutukuza wewe Jehova. Mahala ambako tumeenda kinyume na wewe Yesu tusamehe, lakini Mungu tunajua Roho yako Mtakatifu ametusaidia kwa yote. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, na mtu mmoja aseme amen. Vizuri, tafuta mwenzio wawili watatu, wape asante. Twende Noreen, hongera, lakini uende kwa mgeni rasmi pale, ukaribia hapa, mwambie mgeni rasmi asante sana. Mwenyekiti nashukuru. Tunashukuru Neema Munishi. Jamani, karibuni tutakiane mikono ya pongezi. Vizuri sana, vizuri. Oh, asante sana. Oh, vizuri jamani. Jamani vizuri. Jamani, jamani, jamani. Safi safi. Vizuri.